Ngoma ngoma. Oh, huyo ngoma, huyo ngoma. Hiyo suri, hiyo siri. Oh. Anaishi.
Najua kuwa moyo wako umeshtuka baada ya kuiona sura yangu kwa mara nyingine tena, na hofu iliyotanda katika nafsi yako ni kuniona mimi nikiwa hai na nina afya tele. Hii ni siri ya uwezo tofauti ya kumwona mtu au kitu ulichokizika ndani ya miaka 5 ukiona akiwa hai tena.
Hivi hili swala linawezekanaje? Nakumbuka nishakuzika miaka 5 iliyopita, tena nimekuzika kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Leo hii nakuona uko hai na una afya tele. Hiki kitu kinawezekanaje? Hii ni ndoto ama ni mawazo yangu?
Ha, unataka kujua kwa mimi nipo hai na nimewezaje kuishi ndani ya miaka 5 iliyopita? Hii ni siri yangu kati ya mimi na Mungu wangu.
Unasema hii ni siri kati yako wewe na Mungu wako. Mungu wako ni nani? Na kwa nini iwe siri kati yenu nyie wawili? Hali ya kuwa watu wengi sana ambao tumewazika na hawakurudi na wala hawakupewa hiyo siri ambayo unasema wewe kwamba una siri na Mungu wako. Kwa nini iwe wewe? Na kwa nini siri upewe wewe?
Unataka kumjua Mungu wangu? Nifuate.
Mbona mambo yanazidi kuwa magumu? Ila wahenga wanasema maji ukiyavulia nguo huna budi kuyaoga. Ngoja nione hili swala nitapambana nalo mpaka mwisho wake. Tajua tu hakuna marefu asokuwa na ncha.
Naona nataka kucheza na akili yangu, si ndio? Naona nitafuta tafuta tu yani, unanitafuta tu yani, kila engo unanitafuta, si ndio? Siku zote mtu akicheza na akili yangu ni sawa sana kujichimbia kaburi lake yeye mwenyewe angali akiwa yuko hai.
Nisikize nikwambie. Tena nisikilize kwa makini sana. Ngoma ivumayo mwisho wake upasuka, na hakuna jambo lolote lilokuwa na mwanzo likakosa mwisho. Wewe siri yako naifahamu na dhumuni lako nalijua kuhusiana na ile maiti iliyokuwa ndani mwako. Usichokijua hapa, naenda kuandaa mazingira ya kuichukua ile maiti na kwenda kuistiri.
Naona unapoka sana, unaongeongea sana maneno inakutoka tu, si ndio? Sasa nisikilize nikwambie, leo ndo tutaona kati ya Mungu wako na Mungu wangu nani atakuwa mshindi. Wewe unijui, uliza mtaa mzima unanijua mimi nani. Nitakuzika mzima mzima. Ngoja tuone jeuri yako itaishia wapi. Vita ni vita, Mura.
Unafikiri mimi natishika kihivyo? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardh Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala ya'udu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim.
Ngoma, ngoma, ngoma.
Najua hiyo ni sanda hiyo. Haya, unaenda.
Mke wangu, kama unajua hii ni sanda, hujui matumizi ya sanda ni nini?
Jamani, wewe si uliambiwa wenyewe hataki msiba uzikwe?
Sawa, yeye amesema kwamba msiba usizikwe. Lakini dini inasemaje? Dini inasema kwamba kuna vitu vitatu havitakiwi kucheleweshwa. Kitu cha kwanza, mtu atakapohitaji kusilimu basi inabidi asilimishwe kwa haraka. Kitu cha pili, mtu atakapohitaji kuoa basi inabidi afunge ndoa kwa haraka. Na cha tatu, mtu atakapokufa inabidi astiriwe. Hivi mke wangu, kwa akili yako wewe unavyodhani kwamba tusipoistiri ile maiti hapa mtaani mnaweza mkakaa? Unajua binadamu jinsi anavonuka wewe.
Yaani wewe una kihelehele wewe. Mwenyewe sikakwambia kwamba msiba wake hataki uzikwe. Kwa nini unang'ang'ania?
Mke wangu, mbona hutaki kunielewa? Kila siku umekuwa ni mtu wa kunipinga tu. Hivi yali tena mpaka lini? Nisikilize mke wangu. Wewe hautaki kushirikiana na mimi. Kwa hiyo basi ili swala niachie mimi mwenyewe. Ili swala nishaamua kulivalia njuga. Na nitahakikisha mpaka ile maiti tunaenda kuistiri.
Sasa nisikilize, litalo kukuta usipambane na mipambana na hali yako.
Shoga yangu, kama nilivyokuambia, Ngoma ananitaka. Na yule jamaa ni king'ang'anizi haswa, na kwa taarifa anazozisikia huko mtaani kwamba anataka kuosha maiti ya dadake yeye mwenyewe. Tangu lini maiti ya mwanamke ikaoshwa na mwanaume? Hiyo si imani ya kishirikina hiyo?
Shoga yangu, bado mkubali. Ukimkataa anaweza akakuua.
Hapana, mimi bora nife kuliko kumkubali mwanaume kama yule.
Umekosa kazi za kufanya, si ndio? Umekosa kazi za kufanya? Sasa nisikilizeni nyinyi watu wawili. Nimechimba makaburi mengi sana ya kila aina, ila makaburi ya saizi yenu bado sijayachimba. Hasa wewe, nitakuandalia kakaburi kako kazuri kadogo kadogo, alafu nitakuzika mzima mzima. Na wewe
Ngoma, ngoma, ngoma. Ngoma, ngoma, ngoma. Ngoma, ngoma, ngoma.
Kaka, mbona kama vile haupo sawa kipindi unatoka hapa nyumbani hukuwa hivyo?
Kuhusu kutokuwa sawa, ni kweli siko sawa, lakini naona unatoka. Unaelekea wapi?
Hapa nilikuwa naelekea msibani.
Naona ni bora ungepumzika. Haina haja wewe kwenda msibani kwa sasa hivi.
Kwa nini?
Ndugu wangu, nilishakwambia huo udadisi wako utakuja kukuponza. Mimi ndo kaka yako nakwambia hivyo. Ngoja nimalizane na hili swala. Nikishamalizana nalo swala hili, nitakuelekeza kila kitu ambacho kinachoendelea.
Mbona sikuelewi? Kwani kuna nini?
Kwanza kazi za ndani umemaliza?
Kazi za ndani nimemaliza. Na hapa ndo nilikuwa natoka kuelekea msibani.
Kama umemaliza kazi za ndani, basi nenda ndani kalale. Vitu vinavyoendelea havikuhusu. Na ukiendelea kuwa mdadisi, kitu kitakachokuja kukukuta mimi usinihusishe na wala sintohusika kwa chochote. Tena nakusihi, huo upekupeku wako huo itakuja kukukuta jambo.
Ngoma, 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 ngoma. Ngoma. Huyo ngoma, huyo ngoma. Hiyo suri, hiyo.
She, kuona jifanya jeuri sana, si ndio? Mimi nawe tuliongea nini? Na umeshika nini hapa?
Hii ni sanda. Na kazi ya sanda anastiliwa maiti. Na maiti yenyewe ni mdogo wako, lazima tumzike.
Ah. Kwa wenyewe na kijiji mnataka kupambana mimi, si ndio? Ah! Nisikilize nikwambie kitu, sawa? Kicheko changu huwa kinalipiwa. Hiyo sanda uloishika hapo itakuzika wewe mwenyewe. Nitakuzika mzima mzima, si unanielewa?
Ngoma, naona sasa umeamua kunichekesha. Nisikilize vizuri. Wewe mtu mmoja huwezi ukatushinda sisi wote. Na hili swala mimi nimeamua kulivalia njuga, na huna uwezo wa kunifanya chochote. Na kama uwezo unao, basi fanya nione.
She, nimekutana na watu aina hii wengi sana, lakini wote waliishia kudunda. Sasa nisikilize kwa makini. Wewe unifahamu mimi vizuri. Sasa time hii nitakuonesha kuwa mimi ni nani na mimi nilikuja duniani kufanya nini.
Ngoma, acha vitisho. Mimi sio mtoto mdogo kama unavyodhani wewe. Na iko kicheko kulipia, basi utakilipia wewe mwenyewe.
Okay, wewe si jeuri kama mbwai mbwai.
Ngoma, ngoma, ngoma.
Watu wengine wanadhani kama sisi watoto wadogo. Sasa subiri, safari hii nitamuonyesha mimi ni nani, na mdogo wake lazima tumzike.
Ngoma, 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 ngoma. Siri, siri, ngoma.
Wangu, hapo unaponiona nimefanikiwa kuipata hii sanda. Pia na imani hizi sanda zinaweza zikatosha ule mwili kustiri. Vipi kwa upande wako, umefanikiwa kweli?
Aha. Hata mimi pia vile vile alhamdulillah. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia kuna watu nimewaacha malaloni wanalichimba lile kaburi. Kikubwa hapa cha kukifanya, turudi tu nyumbani kwa ajili ya kwenda kuandaa ule mwili tukaustiri.
Shehe wangu, na hapa jinsi unavyoniona nimetoka kukutana na Ngoma.
Basi nishajua kitu gani kilichokuwa kinaendelea.
Kikubwa tufike kwanza nyumbani tukauandae mwili.
Shehe wangu, mimi ninachokiona hatuwezi tukaistiri ile maiti bila kumdhibiti Ngoma. Kwa hiyo nachokiomba hapo, mimi na wewe tushirikiane kuweza kumdhibiti Ngoma ili kusudi tuweze kuistiri ile maiti. Au wewe kwa upande wako unaonaje shehe wangu?
Ni kweli. Ili sikuliona kabla. Umeongea pointi nzuri sana. Itabidi tukamdhibiti yule bwana, alafu mambo mengine yaendelee. Lakini sasa hii shughuli ya kwenda kumdhibiti yule tutaifanyia wapi?
Swali zuri sana shehe wangu. Na mimi binafsi yangu nilikuwa napendekeza kwamba twende tukamdhibitie pale pale nyumbani kwake, kwa maana yeye ameamua kuonyesha ujeuri, ila nachokiona inabidi tumuonyeshe kwamba kuna majeuri zaidi yake.
Basi sawa, naona hilo limekaa vizuri.
Ngoma, ngoma, ngoma.
Unashtuka nini? Kakako sana anajifanya jeuri. Alafu anajifanya jeuri ajui kwamba dunia tumeiweka hapa. Sasa wewe ndio utakuwa chambo.
Kwani kuna nini Ngoma?
Kimya! Unaniuliza mimi kuna nini? Sasa ngoja uone kuna nini wewe. Wow, wow. Pumbavu.
Ngoma, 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 ngoma. Siri, siri, ngoma.
Na kuagiza hiyo chupa naomba ukaizike.
Sawa, unahitaji nikaizike. Je, nikaizike wapi? Makaburini ama njia panda?
Safi sana kuniuliza. Nenda kaizike katika njia panda ambazo ziko njia hizo tatu. Na hakikisha asije akakuona mtu wa aina yeyote. Fanya haraka.
Sawa, nimekuelewa. Lakini nikaizike muda gani?
Ni sasa hivi.
Ili utakavyotoka kule tuje sasa kustiri ule mwili.
Basi sawa, nimekuelewa. Hiyo kazi nitaenda kuifanya sasa hivi.